Mlowe ni mtafiti wa masuala ya udongo nyanda za juu kusini, niko taasisi ya utafiti kilimo Uyole. Shughuli yetu ni kuhusu uboreshaji wa kilimo cha soya nyanda za juu kusini. Tunaboresha namna gani? Uboreshaji huu unaendana na matumizi sahihi ya mbolea pamoja na chanjo, ambalo ni shamba kwa ajili ya majaribio ya matumizi sahihi ya mbolea ikiwa imechanganywa pamoja na chanjo. Chanjo hiyo ni nini? Chanjo hiyo ni chanjo specific kwa ajili ya zao la soya ambayo inaongeza uzalishaji. Takriban ukiweka hiyo chanjo unaongeza walau kati ya asilimia 30 mpaka 40 ya mavuno ukilinganisha na pale ambapo umetumia mbolea pasipo kuweka chanjo. Tunategemea basi wakulima wa mkoa wa Ruvuma kama watatumia chanjo hii, kama ulivyoona katika ploti ambazo tumetumia chanjo. Chanjo hiyo inaitwa Bradyrhizobia japonica. Hilo ni jina la kisayansi, lakini majina ya kawaida tunaita ni chanjo kwa ajili ya soya. Inaongeza uzalishaji kati ya asilimia 30 mpaka 40, na matokeo yake ni kwamba mavuno maeneo ambayo chanjo umeitumia unakwenda mpaka gunia 15 mpaka 20 katika ekari moja, ukilinganisha na maeneo ambayo hujatumia chanjo bali umetumia mbolea peke yake, ambapo utapata kati ya gunia 10 mpaka 15. Kwa maana hiyo basi, uboreshaji wa zao hili la soya unaendana sambamba na matumizi ya mbolea za kupandia. Kwa nini mbolea za kupandia? Ni kwa sababu chanjo peke yake inasaidia kuweka mbolea ya kukuzia katika zao hilo kati ya kilo 30 mpaka kilo 35 katika hekta moja. Hili ni sawa na mifuko kati ya mitatu ya mbolea ambayo ukilinganisha kama mifuko mitatu mpaka mitatu na nusu ya mbolea ya urea. Hii inapatikana kwa kutumia chanjo peke yake. Kwa kufanya hivyo, mkulima atakuwa ameepukana na matumizi yasiyo ya lazima ya kutumia mbolea. Mashamba haya ya majaribio tumeyatawanya katika mikoa 6 ya Nyanda za Juu Kusini. Tumepeleka mkoa wa Iringa, tumepeleka mkoa wa Mbeya, tumepeleka mkoa wa Katavi, tumepeleka mkoa wa Rukwa na tumeleta huu mkoa wa Ruvuma. Mambo mawili makuu, mbolea ya TSP ikichanganywa na chanjo inafanya vizuri katika zao la soya katika maeneo ambayo asidi ipo kiasi kikubwa.
Mimi naitwa Vincent Kibasa, ni afisa kilimo, natokea katika ofisi ya mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya Namtumbo. Kwa sasa hivi kulingana na utaalamu ambao tumepewa hapa, tumeambiwa kwamba inapatikana kupitia kampuni ya inayofanya kazi hapa Tanzania, kampuni ya OCP. Kwa hiyo itakuwa ni mkombozi kwa mkulima. Hii itakuwa ni tofauti na mwanzoni ambapo makampuni mengi, taasisi nyingi zimekuwa zikiwafundisha wakulima juu ya matumizi ya chanjo au inoculant, lakini upatikanaji kwa hapa nchini ulikuwa mgumu. Kwa sasa naona itakuwa ni nafuu kwao kwa sababu inoculant itakuwa inapatikana hapa nchini na wakulima watakuwa wakiipata hapa.
Na mimi naitwa Dr. Dennis Tipe, ni mtafiti na pia ni mkurugenzi wa kituo cha utafiti wa kilimo Tanzania, kituo cha TARI Uyole Mbeya. Katika kazi ambayo tunaifanya mojawapo ni katika kuboresha uzalishaji wa zao la soya nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Na katika awamu hii tunafanya kazi hii kwa kuweka msisitizo kwenye afya ya udongo. Kwa nini kwenye afya ya udongo? Kwenye afya ya udongo kwa sababu ndio chanzo cha uzalishaji ili kuongeza tija kwa mkulima. Pamoja na umuhimu wa chanjo ni kwamba mkulima akiweza kuzalisha soya yake msimu huu na mwakani akabadilisha zao lingine, eneo hilo hilo ambalo tumepanda soya, tafiti inaonyesha kwa msimu unaokuja, kwa sababu kwa kutumia chanjo au Bradyrhizobia japonica ambayo tunaizungumzia ina uwezo wa kuongeza kama kilo 30 kwa ekari moja. Kwa maana hiyo mwakani mkulima akiweza kulima zao lingine bado anapata faida kutokana na mabaki ya chanjo ambayo itakuwepo kwenye udongo. Kwa hiyo hata akipanda mahindi, maana yake hatahitaji mfuko mzima wa mbolea, badala yake atatumia nusu ya mfuko wa mbolea.
Na bado akapata mavuno zaidi, kwa sababu mabaki yale yatamsaidia kwa msimu unaokuja pamoja na msimu mwingine unaofuata. Kwa hiyo kuna manufaa zaidi ya msimu mmoja au kwa zao la soya tu peke yake tunaizungumzia, lakini tunaizungumzia tija ya shamba kwa ujumla katika msimu mmoja au misimu miwili inayofuata.
Anaitwa Paulo Msemwa, ni afisa kilimo natoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Ruvuma. Funza kitu kipya kwamba katika majaribio yote tulipopita tumeona kwamba yapo mashamba ambayo yametumia mbolea za kupandia na kukuzia yameenda vizuri, lakini kwenye uzalishaji yameonyesha tofauti, hayabebi vizuri. Lakini kwenye shamba ambalo limetumika chanjo peke yake imefanya vizuri, na hata zile punje ndani ya ile pots zimejaa vizuri kiasi kwamba hata katika uhalisia wa mkulima akilima kwenye shamba lake ana uhakika wa kupata kipato kikubwa zaidi. Pia kama mkoa, kupitia elimu hii na kupitia wakulima hawa ambao wamejifunza siku hii ya leo, watapeleka hii elimu kwa wakulima wengine ambao hawajaweza kufika siku hii ya leo hapa, na tunaamini elimu ya mkulima kwa mkulima inakuwa na nguvu na kuaminiana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo kupitia elimu hii tunatarajia hawa wakulima wakiweza kutumia chanjo, tutaweza kuongeza uzalishaji wetu, mkulima aweze kuzalisha kwa tija ili aweze anapouza aje aweze kupata faida. Tunaamini kupitia elimu hii na kupitia siku hii ya leo wakulima wetu watakwenda kuzalisha kwa tija, na hatimaye kama mkoa tutaweza kuongeza uzalishaji na vile vile tutaweza kuongeza kipato cha mkulima mmoja mmoja na taifa kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Kerubina Melali Tawete. Nimejifunza kilimo cha soya. Yaani nimeona masomo hayo yote mliokuwa mmejifunza semina mliotupa, yaani ni inamtoa mkulima kwa kweli. Sio sawa na kilimo cha mahindi. Kilimo cha mahindi inatupa yani umaskini. Lakini nawaambia wakulima, naomba tujitahidi kulima soya ili tutoe katika maisha yetu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.